Kwa mara nyingine tena tunakutana na Mr. Park na anamsalimu binti kama vile ni mtu safi, kumbe ni shetani la kutupa. Habari yako, nasikia wewe ni mchumba wa Goblin. Nimefurahi kuonana na wewe. Nimefurahi pia kukuona. Jamani, hii ni ofisi ya watu. Hamwezi tu kuleta mizimu mingine bila utaratibu, mtaharibu biashara za watu. Muondoke sasa hivi, sawa? Roho mbaya tu. Tena wewe uwe wa kwanza kutoka. Basi wanaondoka wote, lakini Euntaki hajamuelewa kabisa huyo mzimu mpya. Akiwa nyumbani anasema, maisha yangu yote nimeona mizimu mingi, lakini sijawahi kuona mzimu kama huyu. Kwanza akimuwaza tu anaogopa. Usimwaze, usimwaze. Sasa binti bado anayo ile barua ya Mr. Kim na kila akiiona inamkera sana. Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Usisahau kulike na pia kusubscribe. Kama wewe ni mgeni basi pitia episode ya kwanza mpaka 11, alafu njoo twende sawa katika hii hapa ya 12. Wakati huo Ina anapiga mitungi hatari, anapokumbuka maneno ya Israeli kwamba mimi ni Grim Reaper, ndio anaongeza dozi kabisa, maana da sio poa. Lakini Israeli naye anateseka kivyake, anamuuliza mwenzake, vipi, unatamani kurudishiwa kumbukumbu zako? Hapana, kumbukumbu iliyofutika ni sawa tu na kumbukumbu ambayo sijawahi kuwa nayo. Kwa hiyo isikupe shida, usiwaze sana. Lakini Mr. Kim ndo kashapenda wanawake na hapa maua yenu aise, mpaka Israeli anatoa machozi badala ya kutoa roho. Hatari sana. Basi baadaye nyumbani anaulizwa, mbona leo unakunywa sana kulikoni? Ina amenishtukia mimi ni nani? Sijui nifanye nini? Maana najua kualiko amechanganyikiwa. Usiwaze, kama amekushtukia nenda kamshike mkono, uhakikishe kama ni sura yangu kweli ipo kwenye historia yake. Nimesema kanishtukia. We nenda sasa hivi, hauna cha kupoteza. Kama ni kujua ameshajua. Basi Euntaki anakuja kumletea Israeli kitabu amsaidie kutafsiri. Nipo huku, unataka nini? Ah, amna, nitakuja baadaye basi. Lakini Mr. Kim anakivuta kitabu kichawichawi. Binti hataki jamaa ajue kwamba ni barua yake anataka kutafsiriwa ili ajue ina maana gani. Ona sasa hiki nini umeandika sasa? Usijifanye hujui, ni barua yako ya mapenzi. Barua ya mapenzi? Kamwandikia first love wake. Nilikuwa nataka kujua inaishaje, ndio maana nimekuletea unitafsirie. Unajua inahusu nini? Hii sio barua ya mapenzi. Acha uongo. Wakati inaanza kwa kusema siku moja baada ya miaka 100 sijui, mimi sio mjinga. Haisemi hivyo. Acha uongo. Inua amenitafsiria yote najua. Hiyo haiwezekani. Hayo maneno uliyosema huwa nayawaza tu, sijawahi kuyaandika sehemu yoyote ile. Mr. Kim yupo sahihi. Hii barua haijaandikwa hivyo. Kwa hiyo kanidanganya. Hivi ile siku ulipolipua magari ulimwambia Inua kwamba mimi na uwezo wa kumtolea mtu kumbukumbu? Hapana. Sasa leo ndio wanashtuka. Huyu Inua anaonekana kujua kila kitu bila kuambiwa na mtu. Wakati huo bwana mdogo yupo klabu na tunaona baadhi ya matukio ambayo dogo aliyafanya lakini sio ya kawaida. Kwa mfano alivyompata Euntaki ndani ya siku moja, alivyojua Mr. Kim ni kaka wa Ina katika maisha ya nyuma. Kiufupi Inua analeta sintofahamu. Wanaamua kumfuata mpaka klabu aliko, na wanapofika anasema, hatimaye mmegundua. Wewe Inua, kwanza ameweka uzio alafu anasimamisha muda, kila mtu anaganda. Wewe ni nani? Niambie jina lako. Sasa anamkumbusha siku alipokufa, watu waliomuombea sana. Sasa maombi huwa yanaenda wapi na kwa nani? Jibu analo. Na wewe unasema nimekufanya usahau maisha yako yaliyopita, wakati hilo lilikuwa ni chaguo lako mwenyewe. Ulichagua nikutolea kumbukumbu zote. Alafu na wewe kwa miaka 900 umekuwa ukilalamika kwamba unataka kufa. Nimekupa njia ya kufa, mbona bado uko hai? Mimi huwa natoa maswali ya maisha, lakini ni kazi yenu kutafuta majibu. Haya, mimi nimeshamaliza, ngoja niondoke zangu. Ina maana siku zote Inua alikuwa ameingiliwa na roho ya miungu na leo ndo roho hiyo hapo inatoka. Sasa dogo anaanguka chini ndo anashtuka. Hey, na nyinyi mnafanya nini hapa klabu? Mbona nipo chini? We usiniambie kwamba bia moja nimekata moto. We mpuuzi unatuigizia sio? Njoo nikuchape ngumi moja nikurudishe kumbukumbu. Sasa Israeli anamzuia, anamwambia dogo hana makosa. Hana makosa? Unaungana naye sio? Niache nimuonyeshe. Israeli, mbona leo anko yuko hivi? Wewe ni nani? Wewe ni Inua kweli wewe? Oya, huyu ni kipepeo huyu. Huyu ni kipepeo. Anko, kumbe ndio umelewa. Hatari sana. Basi upande wa pili leo kwa Grim Reaper wamekuja kwenye hoteli ya Ina kupata chakula. Baada ya chakula, Grim Reaper mmoja anapotoka anakutana na Mr. Park. Anashangaa ni mzimu gani huwa muogopi Israeli, maana mizimu yote yoga inaogopa Waisraeli. Lakini Mr. Park anamwambia kwamba sababu ya yeye kujiamini ni kwa sababu anamjua huyu binti ni nani. Anasema unafahamu maisha yako ya nyuma ilikuwaje? Mimi na wewe tumeshirikiana kufanya uovu mkubwa sana katika maisha ya nyuma, ndio maana umerudi tena kwa Grim Reaper. Basi ukitaka kujua ukweli wote, rudi mgahawani kamshike mkono dada aliyewahudumia chakula, utaona historia nzima ilivyokuwa. Basi wakati huo Israeli analetewa kadi mpya zilizotoka, na moja kadi hizo ni kadi ya chairman. Mr. Kim anamwomba Israeli basi amsindikize mzee kwa niaba, maana mzee akimwona Mr. Kim anaweza kukataa kwenda upande wa pili. Lakini Mr. Kim pia kaumia sana, kwa hiyo leo analia, pamoja na kwamba ni goblin lakini bado inamuuma sana. Wakati huo Inua anafanya usafi kama kawaida.
Anakuja msaidizi wa chairman kumpa taarifa ya msiba. Basi Mr. Kim anaandika kifo cha mzee na list inazidi kuongezeka, analia tu. Anakuja Yontake kumpa faraja bana, au sio? Anamwambia basi usilie sana, ili chairman aweze kupumzika kwa amani inabidi uwe mvumilivu, ukaze moyo. Na anapokuja Inua baadaye nyumbani ni kilio tu, leo imekuwa siku ya majonzi ndani ya jumba hili hapa. Basi baadaye anamletea chakula, lakini dogo hana hata hamu ya hicho chakula. Nimekuletea maepo, nikupe dhahabu, nikupitishe ukutani kichawi. Inua, nikupe basi kamera, si ulikuwa unaitaka? Hapana, hiyo babu alikununulia wewe, ni ukumbusho wako kwa babu. Basi dogo anaamua tu kuinuka, anawashukuru wote kwa upendo wao, alafu anaelekea sebleni. Mr. Kim anapomfuata sebleni, dogo anasema babu kamwachia msaidizi wake cheo awe chairman wa kampuni zote. Naona ni vizuri, maana mimi bado sipo tayari kuwa chairman, lakini kuanzia leo na kuahidi nitaanza kujifunza kila kitu ili nikutumikie vyema kama babu alivyokutumikia. Basi kesho yake akiwa anapika, Israeli anamuuliza, mbona unapika nyama nyingi? Ni kwa sababu Inua anakuja baadaye. Namuonea wivu Inua, anaye anko mzuri. Sasa akiwa anaongea anamwangalia Israeli na ghafla kuna sura anaiona, anabaki ameduaa. Nini? Mbona unashangaa? Ni mwaka gani umekuwa Grim Reaper? Ni miaka 300 imepita, kwa nini? Oya, aona kitu usoni? Hamna, kuna sura nimeiona kwako ambayo sijawahi kuiona hapo kabla, sura ambayo sitaki kuiona tena kwenye maisha yangu. Basi baadaye Inua anakuja. Sasa hivi dogo amekuwa serious na maisha, anapiga kazi safi kabisa. Na leo alikuwa anaangalia application za watu wanaomba kazi kwenye kampuni. Sasa Mr. Kim kuna picha moja anaiona, anamkumbuka huyu ni msaidizi wake katika maisha ya nyuma. Anaamua kutoka kwenda kumwangalia huyu mtu, na anapomwangalia live ni yeye mwenyewe. Anaamua kumpa fadhila, maana ni jamaa wake wa zamani. Anampa kila kitu, anampa kazi, anampa gari ya kufanyia kazi, anampa kila kitu, kitengo, nyumba ya kuishi, nini, mambo yote safi. Basi usiku wa Untaki akiwa anatoa takataka nje, anakutana na katoto kametoka shule, lakini akiwa anaongea nako anakuja shetani huyo hapa Mr. Park. Habari yako tena, naamini mara ya mwisho sikujitambulisha vizuri. Naitwa Mr. Park Jo Heun. Sura yako inaonyesha tayari unanifahamu mimi ni nani. Hapana, mimi sikujui. Binti anataka kuondoka, anamwambia Kimshin, hajakwambia yeye ndo aliyeniua mimi. Binti anamgeukia, kwa hiyo unataka nini sasa? Unachotaka wewe nini? Nataka tu kukupa story fupi kidogo. Unaijua historia yangu na mfalme Wang Yeo. Sasa mfalme Wang Yeo ndiyo aliyemchoma upanga Kimshin. Unajua mfalme Wang anaishi na nani kwa sasa hivi? Mimi nitajuaje? Wang Yeo anaishi na Kimshin nyumba moja. Binti anataka kubisha lakini anashtuka. Hey, hii ina sound kama ni kweli. Anamwambia umewaza sahihi kabisa. Huyo Israeli huyo ndio Wang Yeo. Unadhani itakuwaje kama wakifahamu ukweli? Lakini binti anaamua kusepa, anaingia ndani, miguu imeisha nguvu. Akikumbuka namna walivyoishi kwa furaha na upendo kwa muda mrefu, anashindwa kuelewa itakuwaje hapa. Muda huo huo anaitwa na Israeli. Wanakutana nje kidogo, anamuuliza, vipi kuna shida? Mbona umenifuata mpaka huku? Na jambo linanitatiza na sina mtu wa kumwambia. Ni kuhusu Inaa. Kwa kiasi chake ni kuhusu Inaa. Wanasema ukifanya dhambi kubwa sana katika maisha yaliyopita, basi ndio unakuwa Israeli. Dhambi gani hiyo? Hata mwenyewe sijui, lakini nahisi dhambi yangu mimi inamhusu Kimshin na dada yake. Katika historia yao kuna wawili tu waliotenda dhambi kubwa, Mr. Park na mfalme Wang Yeo. Sasa nashindwa kujua mimi ni upi kati yao, lakini Eontake anakumbuka maneno ya Mr. Park na yeye inamthibitishia kwamba huyu bwana ni Wang Yeo. Tatizo kubwa ni kwamba haijalishi mimi ni nani kati ya hao wawili, bado lazima nitakuwa ni adui wa Kimshin tu, maana Wang Yeo alikuwa ni adui wa Kimshin, na kama ndio Mr. Park usiseme. Hivyo Ina na mimi haiwezi kuwa, si ndio? Kwamba hawawezi kuwa na mahusiano kwa sababu ya hichi kitu. Ni tatizo kubwa sana hili hapa. Haya, atafanya nini Israeli? Mimi sijui. Lakini yule Grim Reaper aliyepewa maelekezo na Mr. Park anakuja kwa Ina kuhakikisha kama ni ukweli. Samani, nimekushtua. Ndio, kidogo tu nikutie ngumi. Ofisi nimeshafunga, unataka nini? Kama umeshafunga hamna shida, takuja siku nyingine. Anampatia mkono, lakini lengo lake ni kuona maisha ya nyuma ya Ina ili kuthibitisha maneno ya Mr. Park. Na anapomshika mkono anajiona live, kumbe kweli alikuwepo katika upuuzi wa Mr. Park. Lakini bado hatujui aliplay part gani katika huu upuuzi, labda tutafahamu mbele ya safari. Basi Ina akiwa ndani anapigiwa simu na Israeli, anamwambia kwamba atoke nje. Ina anapiga makeup chap chap, anatoka. Mbona ghafla sana? Yaani umeacha nimetoka bila makeup. Lakini jamaa leo kala ngumu, anamwangalia tu binti, maana moyoni ana mengi sana. Mbona hivyo leo? Haujanimisi? Israeli anamwambia nimekumisi ndio, lakini nina hofu kuhusu mimi ni nani. Kila kitu kunihusu mimi ni kibaya. Natumai huu uamuzi naochukua leo ni uamuzi sahihi na sitaujutia. Usiwe hivyo bana. Lakini Israeli anaamini hana namna. Anamwambia binti kuwa Busu la Grim Reaper lina uwezo wa kurejesha kumbukumbu za maisha ya nyuma ya mtu. So anataka Inaa amkumbuke kaka yake Kimshin, na kwa hivyo anamsogelea Inaa na mbusu, na hii inapelekea kumbukumbu za binti kurudi. Na binti anashuhudia ilivyokuwa masaa machache kabla ya tukio, kabla ya ule muda ambao alipoteza maisha, namna alivyobishana wakati Wangeo akijaribu kumshawishi binti kwamba akae upande wake na asikae upande wa kaka yake. Anamwambia naona umevaa mpaka nguo za msiba, unataka mimi nife au inakuwa vipi? Nimekupa hii pete ili uivae, sijakupa hii pete ili uweke kwenye kabati. Jamani, kulikuwa na malalamiko mengi sana. Yaani kiukweli ilikuwa ni mesi, yani ilikuwa vurugu. Baada binti kuangalia anasema, nimeona kitu gani hiki? Hayo ni maisha yako yaliyopita. Vipi, umemwona Kimshin? Anatikisa kichwa kwamba ndiyo. Vipi, na mimi nilikuwa mmoja wa watu kwenye maisha yako? Binti anatikisa kichwa tena kwamba ndiyo. Naomba basi uniangalie machoni. Mtaalamu anaamua kumpotezea binti kumbukumbu zote mbaya, anamwachia nzuri nzuri tu, na pia anamfanya amsahau kabisa, yani kama vile hawajawahi kuonana kamwe. Sasa hii inaumiza, lakini anyways, kesho yake wanakutana na Mr. Kim na Ina, na kwa mara ya kwanza binti anamtambua kaka yake. Wanakumbatiana, lakini kumbuka Ina hana kumbukumbu za Israeli tena. Wakati huo Israeli yuko nyumbani anaangalia kadi ya Untaki, na sijui kama ni kadi mpya au ya zamani. Anakuja Inua anamuita kidogo, na lengo la kumuita ni kwamba anataka amfundishe kucheza mchezo wa Go ili baadaye aweze kucheza na Mr. Kim. Anajaribu kujifunza vitu ambavyo babu yake alikuwa anavifanya ili iwe rahisi kumtumikia Mr. Kim. Wanapocheza mchezo huu hapa, Israeli moyo wake unamuuma. Vipi, kuna tatizo? Anamwambia kuna kitu kinanisumbua, na anamhadisia kuhusu ile siku ambayo alikuwa anasikia maumivu makali. Dogo anapokumbuka anasema hiyo siku tulikuwa tempo mimi na uncle pamoja na babu, na pia anamwambia kwamba kila mwaka mara moja uncle huwa anaenda kufanya ibada kwa ajili ya watu wake wa karibu waliokufa zamani, na huwa anaandika majina mawili tu japo siyakumbuki vizuri, Kimshin na Wang, sijui Wangi, lakini sisi tunafahamu kwamba ni Kimshin na Wang Yeo. Upande pili leo mzimu anamtokea Untaki, lakini anagundua kwamba binti hawezi kumuona. Sijui ni kwa nini, lakini kama vile binti hawezi kuona tena mizimu. Na baadaye kwenye gari na Mr. Kim anaamua kumwambia ukweli kuhusu Mr. Park kwamba wamekutana, anatokea hapo kuna mambo yanamtokea ambayo hayaelewielewi, anahisi Mr. Park ndio sababu, na hata inapokumbuka maisha yake ya nyuma anahisi sababu ni Mr. Park. Basi Mr. Kim anamwambia binti kwamba nakupeleka nyumbani na naomba usitoke, sawa? Usiku anaingia mtaani kumsaka huyu shetani, na wala haichukui muda mrefu anampata. Anampa kabali moja ya maana na anaamua kumuulia mbali bila maelezo. Anachukua upanga anamkata, lakini cha ajabu ni kwamba upanga haumzuru huyu mpuuzi. Ninasema oya, mimi na wewe wote ni wahenga bana, kwa hiyo huu upanga wako hauna ishu kwangu. Mtaalamu anashangaa inakuwaje, linapotea mpaka upande wa pili. Afu linamwambia jamaa, hivi unajua Grim Reaper unaishi naye ni nani? Huyo ndiye aliyekupa huo upanga na ndiye aliyekuchoma nao. Yule Israeli ndiyo mfalme wa Ngeo. Na Mr. Kim anapojaribu kukumbuka ni kama ina saundi ya ukweli hivi. Jamaa anapotea na Mr. Kim anaanza kumsaka Israeli. Anaenda kazini kwake hayupo, anaenda nyumbani hayupo. Asijue kwamba Israeli tayari ameenda kule tempo kuangalia alichoambiwa na Inua kama ni kweli. Sasa anaamua kwenda kazini kwa dada yake, anatokea anamshika mkono. Israeli, umemwona kwenye maisha yako ya nyuma? Samahani kaka, najua ni kweli ulikuwa kaka yangu kwenye maisha ya nyuma, lakini huwa na mipaka ise. Please. Mimi naenda nyumba, nimekuuliza swali. Binti anamwangalia tu, huyu vipi? Usiniambie unamlinda ule mpuuzi mpaka kwenye maisha haya sasa hizi. Lakini sio kwamba anamlinda au anamficha, bali hamjui kabisa, hamkumbuki. Sasa mwisho sijui anafahamu vipi, lakini anaenda tempo na huku ndiko aliko mtaalamu Israeli. Sasa anapanda zile ngazi kama kipindi cha Goguryeo. Wakati huo Israeli anamsubiri pale juu kama Wangeo kipindi cha Goguryeo, au sio? Inakuwa ni kama inajirudia fulani hivi. Sasa anapomfikia tu anamdaka shingo, anamwambia General Kimshin na kusalimia mfalme. Itakuwaje baada ya hapa mimi sijui. Tukutane tena katika episode ya 13. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.